1 mstari wa 11 mpaka wa 17. Naomba msomaji atusomee au nisome mwenyewe kwanza, alafu baadaye utasoma wewe msomaji, kuanzia ule mstari wa 11. Yona sura ile ya kwanza mstari wa 11. Biblia inasema, basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itawatulilia. Kwa maana najua ya kuwa kwa ajili yangu mimi ili imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa kuwa bahari ikazidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakisema, twakuomba ee Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu hiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3, mchana na usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa cha habari kinasema, nini sababisho la mambo mabaya yanayokupata mara kwa mara katika maisha yako? Nini sababisho la mambo mabaya yanayokupata mara kwa mara katika maisha yako? Nini sababisho la mambo mabaya yanayokupata mara kwa mara katika maisha yako? Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanamfahamu Yona? Uliwahi kumsoma Yona? Wangapi umemsoma Yona? Huyu Yona mwana wa Amitai, neno la Bwana lilimuikia. Naomba unisikilize vizuri sana. Neno la Bwana lilimuikia, akaambiwa, Yona mwana wa Amitai, ondoka uende Ninawi ukapige kelele, ukawaambie watu yapasayo kufanya. Lakini Yona kwa sababu ya shughuli nyingi na mambo mengi na mawazo yake, akuamua kwenda wapi? Ninawi. Matokeo yake akakimbia kwenda Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule Tarshishi alikuwa anakimbia ili ajiepushe na uso wa Bwana. Wakati wa mawazo yake Yona, yeye alifikiri ni kama anavyowaza, kumbe kuna Mungu. Yona wakati anajifanyafanya pale, ameingia ndani ya merikebu akimbia aende Tarshishi ili ajiepushe na uso wa nani? Wa Bwana. Bwana akamsubiri, akaingia mwenye merikebu. Bwana akatuma upepo mkali sana. Bwana akatupa upepo, yani tuseme alituma, sijui alitupa au aliagiza au alipeleka, haya yote yawezekana. Maana Mungu huwezi kumpangia, akiamua katika maisha yako anaweza akafanya jambo lolote lile analotaka juu ya maisha yako. Bwana atusaidie. Sasa alipotuma ule upepo mkali, wale watu waliokuwa ndani ya merikebu wakaanza kuvuta merikebu, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakaanza kumuomba Mungu. Kumbe Ya meli kule, wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema walipomfuata wakamhoji maswali. Yona akawaambia, haya mambo yote yanawapata kwa sababu yangu mimi, maana mimi ni mtu ambaye nimekimbia kujiepusha na uso wa Bwana. Bwana ameniambia kwenda Ninawi, sasa nakimbia kwenda Tarshishi. Na mara kwa mara watu walio wengi wa Mungu, Bwana amekuwa akisema nao mambo mengi makubwa, akiwaambia fanya moja mbili tatu, na wewe unaziba masikio usimsikilize Mungu wako kwa jambo alilokwambia. Napenda leo nikueleze jambo moja. Mungu hawezi kukwambia, unasikia kama ninavyozungumza mimi, unasikia, unaweza ukawa unasikia ndani ya mawazo kwamba Mungu ameniambia labda nifanye kitu fulani na wewe usitekeleze, au Mungu ananiambia nifanye kitu fulani. Nilikwambia Mungu hakuna siku atasimama hapa akakwambia unaniona mimi na viganja hivi, mimi ndiye Mungu. Hutumia watumishi wake, hutumia wachungaji, hutumia wahubiri, hutumia mitume, hutumia manabii kuweza kuambia watu ili wayatekeleze yale ambayo Mungu anataka wayatende. Bwana Yesu atusaidie. Yona akawa mjanja, anafikiri ujanja wake utamsaidia. Biblia inaniambia Yona akiwa chini ya merikebu, Bwana Yesu asaidie sana, atusaidie sana, amejilaza usingizi mzito. Wakamuuliza, una nini wewe umejilaza usingizi? Haleluya! Anasema, wakamwambia amka uombe. Amka, unasisitizwa leo na wewe, amka, kwa sababu yanayokupata hayo ni kwa sababu uombi. Watu wengi wamebakiza